Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaongoza mamia ya waombolezaji kuaga mwili wa aliyekuwa mbunge wa Korogwe Vijijini Stephen Ngonyani aliyefariki dunia Julai 2 mwaka 2018 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ngonyani aliyejipatia umaarufu mkubwa kutokana na tiba asili kiasi cha kupewa jina la Profesa Maji Marefu alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa pumu hadi umauti wake. Akizungumza wakati wa kutoa salamu za rambirambi za serikali katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka familia hiyo kuwa watulivu na wavumilivu katika kipindi hiki kigumu.
Wake za marehemu na watoto, tunatambua pengo kubwa ambalo sasa limejitokeza katika familia. Tulimtegemea katika mambo mengi na tulikuwa tunaendelea kumtegemea katika mambo mengi, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua, na haya ni mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu, na hakufanya makosa, nasi pia tuko kwenye njia hiyo hiyo. Kwa hiyo poleni sana. Muhimu zaidi katika kipindi hiki ni uvumilivu, utulivu, muendelee kuzungumza lugha moja, ili pia kwa kufanya hilo tutakuwa tunaweza kumfanya marehemu kule aliko aishi kwa amani kama ambavyo viongozi wa dini wametuongoza.
Naye Spika mstaafu Anna Makinda akaeleza jinsi alivyokuwa akimfahamu Profesa Maji Marefu.
Alikuwa na tabia kitu akikipenda anakufa nacho. Maana bunge ilikuwa kama sehemu yake. Ni mtu aliyekuwa anajituma sana sana. Kwa hiyo kwa wananchi wa Korogwe kwa kweli wamempoteza mbunge wao ambaye alikuwa ni mtu down to earth, yani yule wa down anayekutana na watu wa aina zote na hakuwa na tatizo. Nilikuwa nasimuliwa na rafiki yangu mwingine anasema katika mtu mkarimu pia alikuwa yeye. Alikuwa hana tatizo la kutoa ukarimu kwa mtu yote ambaye anaonekana na shida.
Asante sana Mama Makinda, tunakushukuru sana kwa nasaha zako. Niseme tu sisi jumuiya ya Bunge tuwahakikishieni familia kwamba tuko pamoja nanyi wakati wote huu. Mara baada ya shughuli hizi safari ya kuelekea Korogwe itaanza na timu yetu itakuwa pamoja nanyi muda wote kule Korogwe na kule kwa Mndolwa, na kesho pia tutashiriki wote kwa pamoja kwenye kumweka ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Niwahakikishie ushirikiano wa kila aina. Nimalizie kwa kuwapa pole sana wanakorogwe kwa msiba huu mkubwa sana, na hakika Mwenyezi Mungu aliyefanya jambo hili atatafuta namna nyingine ya kutufariji kadri atakavyoona inafaa. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amin.
Na hapa wabunge wakatoa salamu za rambirambi kwa niaba ya kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, mbunge wa Vunjo James Mbatia, akaeleza kuhusu umuhimu wa bima ya afya.
Huyu ni mbunge wa tano anaondoka tangu bunge hili limeanza mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, pole sana. Lakini kwenye ngazi ya ubunge hii tunatumiaje changamoto ya kifo cha ndugu yetu kuhakikisha afya zetu zinakuwa salama zaidi, afya za Watanzania wote, na kupitia Watanzania wote, Spika mstaafu Mama Makinda yuko pale kwenye bima yetu ya afya, namna gani tunakuwa na universal health care system ambayo itamfanya kila Mtanzania awe na uhakika wa maisha. Afya ndio utajiri mkubwa kuliko utajiri mwingine wowote alionao binadamu.
Alikuwa anaweza kutuunganisha wanakamati. Zikija hoja ambazo zinahitaji ufafanuzi, akiona kuna mahala kuna kuyumba kwa aina fulani, basi alikuwa anaweza akatumia busara zake na kutuweka sawa, pamoja na kwamba yeye alikuwa ni mjumbe. Sisi kama kamati tumepata pengo kubwa sana. Sisi kama wabunge tumepata pengo kubwa sana. Hali kadhalika watu wa kwenye jimbo lake, familia na chama chetu pia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti, ampe na sisi atupe mwisho mwema. Hakuna zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna.
Kwa kweli Tumepata pengo kubwa. Kwa upande wa michezo alikuwa ni msaada mkubwa kwetu sana, na wanakumbuka wale ambao tulishiriki michezo ya mabunge kule Mombasa. Yeye alikuwa kiunganishi kizuri, tuliishi kama tuko nyumbani. Lakini kwa upande wa chama amekuwa kiongozi wetu, kwa maana mneki anayetokana na wabunge, ametuongoza mambo mengi. Mimi binafsi alikuwa ni rafiki yangu sana sana.
Aidha, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa CCM Dr. Bashiru Ali akaeleza kuwa CCM imepoteza kiongozi aliyekuwa na uwezo wa kuwakusanya wanachama.
Marehemu Stephen Ngonyani amekufa katikati ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ilani yetu inasimamia mambo makubwa manne: kupambana na umaskini, hasa umaskini katika maeneo ya vijijini, na yeye alikuwa ni mbunge wa Korogwe vijijini na amefanya hivyo kwa vitendo kwa muda wote wa miaka 8. Tuko katika mapambano dhidi ya tatizo kubwa la ukosefu wa ajira hasa kwa vijana, mapambano ya rushwa na kuimarisha umoja, amani, usalama na ulinzi wa taifa letu. Hayo ndiyo malengo manne ya ilani ya chama chetu ambayo Mheshimiwa marehemu Ngonyani ameisimamia mpaka pumzi yake ya mwisho.
Mwili wa marehemu Profesa Majimarefu tayari umeshaondoka katika jiji la Dar es Salaam na unatarajiwa kuzikwa kesho katika makaburi ya Kwamndolwa, wilaya ya Korogwe, mkoani Tanga. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.